Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma talat alayhi shamsu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, hii ni hadithi yetu ya 31 takriban, na tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amuradhi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba ya hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie, qal, amesema la an aqula, lau mja, lau mtu atasema maneno haya, subhanallah, utakasifu ni wa kwako ewe Allah, umetakasika ewe Allah, walhamdulillah, na sifa njema ni za kwako ewe Allah, wewe ndiye mwenye kustahiki kusifiwa kwa sifa zote zilizo njema. Wala ilaha illa Allah, na hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila wewe Allah. Wallahu akbar, na wewe Allah ndiye mkubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananukuu maneno anasema ahabu ilayya, maneno hayo yanapendeza zaidi kwangu mimi, mimma talaat alayhi shamsu, kuliko kile chochote kinachochomozewa jua juu yake. Yani maana yake ni kwamba ni bora zaidi mja akasema maneno hayo kuliko dunia na vilivyomo vyote. Kwa hiyo mwenye kusema maneno hayo ana nafasi kubwa sana mbele zake Allah tabaraka wa taala, na hayo ndio maneno bora, na hayo ni maneno ambayo anastahiki mja wa Allah aliye dhaifu kabisa aseme maneno hayo ili aweze kupata rahma zake Allah tabaraka wa taala, biidhnihi wa birahmatihi. Naam, ndugu zangu, kwa kumalizia kusema kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Pale nilipokosea ni kutokana na mapungufu yangu na uchache wa elimu yangu, mniwie radhi. Lakini kumalizia pia niseme wallahu aalam, yeye Allah peke yake ndiye mjuzi wa wajuzi, bingwa wa wajuzi, yeye ndio mwenye kujua zaidi. Ahsantum, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.